Watazamaji wetu, tunashukuru Mungu ya kwamba ametupa siku ya leo ikiwa ni siku ya Jumanne ambapo ni kipawa kutoka kwa Mungu. Naamini ya kwamba umezidi kujiunga pamoja nasi kama vile mtumishi wa Mungu alituanzishia siku ya Jumapili ya kwamba wiki hii tunaona about the mercy of God. Na siku ya jana Bwana akanena nasi na akatueleza ya kwamba the mercy of God is part of his character. He is a merciful God. Nayo siku ya leo Bwana angetaka kunena pamoja nasi akituonyesha mfano katika Agano la Kale vile neema ya Mungu ilikuwa nyingi kwa watu wake. Na hii leo Bwana angetaka kunena nasi, na kabla ya kuendelea, hebu na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu tuna wingi wa shukurani kuona ya kwamba umetupa siku ya Tuesday. Na Baba, asante kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa wakati ambao umepita na umekuwa ukinena pamoja nasi. Tunaungama dhambi zetu, Bwana utusamehe, utusafi, tukubarike machoni pako, na ili Bwana ukanene pamoja nasi na ukatembee pamoja nasi. Asante kwa sababu ya huruma zako ambazo ni nyingi kwetu, na tunaomba ya kwamba Bwana siku ya leo tunapoangalia mfano wa huruma zako katika Agano la Kale, ya kwamba Bwana utatembea pamoja nasi na utanena pamoja nasi. Anza pamoja nasi mpaka mwisho, kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Mtazamaji wetu, tunajua ya kwamba Mungu kwa watu wake neema ilikuwa nyingi. Hasa katika Agano la Kale tunajua ya kwamba Mungu alihurumia watu wake, hasa tukiangalia wana wa Israeli ambao walikuwa ni taifa teule na ambao walichaguliwa na Mungu. Na ni vizuri kusema ya kwamba licha ya kwamba walikuwa watu wa Mungu na yeye alikuwa Mungu wao, hawakutenda yote ambayo yalimfurahisha Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu alishikilia the covenant that he made with his people, na ndiposa huruma zake zikawa nyingi. Na ukiangalia katika maandiko yake tunaona ya kwamba kwa sababu ya huruma zake kitambo watu wake walishikilia, kwa sababu yeye hawezi kubadilisha agano ambayo aliweka na watu wake. Na hii leo Bwana angetaka kutuangalia wana wa Israeli kama mfano wa vile Mungu ako na huruma nyingi kwetu. Kama vile nimetangulia kusema ni ya kwamba wana wa Israeli walichaguliwa na Mungu, Mungu akawapenda. Na tangia mwanzo tunaona ya kwamba Bwana akionyesha huruma zake kwa wana wa Israeli. Na kwa mambo mengi ambayo waliyapitia, Mungu wa mbinguni akaonyesha huruma zake. Kuna wakati ulikuwa mgumu sana wakiwa kule Misri, ukisoma katika kitabu cha Kutoka, na Mungu akaona kilio chao na kazi ngumu ambayo walikuwa wanaifanya. Na katika ile hali Bwana akawahurumia. Ikawa kulikuwa na wakati mgumu sana ambapo Mungu alikuwa anataka kuwakomboa, na wakawa sasa wanangojea wakati wa Mungu. Naye Firauni kwa upande mwingine akawa hataki watoke. Kukawa na wakati mgumu sana, terrible times. Na ukisoma kuanzia mlango wa 7 kwa kitabu cha Kutoka mpaka mlango wa 11, tunaona the 10 plagues. Wakati ulikuwa ni mgumu sana. Mambo mazito yalikuwa yanawakujia wa Misri, na kwa sababu ya huruma za Mungu, Mungu alikuwa anawahurumia na anawahifadhi wana wa Israeli. Kama vile mtazamaji wetu, Mungu atazidi kutuhurumia hata wakati huu mgumu, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye habadiliki. Jambo la pili, wakafikia wakati ambapo wakaona ni kama wamefika mwisho. Firauni amewaachilia. Wakafika pale katika Red Sea, ikawa sasa hawana njia. Firauni naye na jeshi lake wako nyuma wakitafuta vile wanaweza kuwachukua na ili wawarudishe. Mungu kwa sababu ya huruma zake akawatengenezea njia kwa Red Sea, wakapitia. Bwana na asifiwe. Vivyo hivyo Bwana nasi atatutengenezea njia. Iwapo Exodus chapter 14 wana wa Israeli walipita ndani ya maji, hata sisi Bwana kwa huruma zake atatupitishia kwa njia zake, na huu wakati wa COVID-19 Bwana atakuwa mwaminifu. Jambo la tatu, ikawa wakati mgumu sana ambapo wakiwa jangwani walikosa chakula. Ikawa wako na njaa, wanalalamika, wanauliza wafanye nini. Naye Mungu katika ile hali, ukisoma katika chapter 16 ya Exodus, Bwana akawapa mana kutoka juu mbinguni na quails, wakakula wakashiba, mpaka wakafikia wakati ikawa sasa hawataki tena. Walikuwa na njaa, Wakapewa na Mungu kutoka mbinguni. Vivyo hivyo Mungu wetu kwa sababu ni wa huruma, hata wewe atakutana na mahitaji yako. Huenda ikawa ni chakula umekosa, Bwana ni mwaminifu, na iwapo aliwalisha wana wa Israeli, hata sisi Bwana atatupa kupitia kwa njia zake. Jambo la nne, kulifika wakati wakakosa maji. Na ukisoma in Exodus chapter 17, wakawa sasa hawana maji ya kunywa, na wakalalamikia Musa wakimuuliza, sasa unataka tufe kwa sababu ya kiu? Naye Bwana akanena na Musa na akamwambia, kwa jiwe kutatoka maji. Kutoka kwa jiwe Bwana Mungu akawapa wana wa Israeli maji kwa sababu ya huruma zake. Na hata sisi Bwana kupitia kwa njia zake atakutana na mahitaji yetu. Jambo la tano, ikafikia wakati walikuwa na wakati mgumu sana kwa sababu ya kulalamikia Mungu na Musa, naye Mungu akaleta nyoka ambao walikuwa wanawavamia, na mtu akiumwa na yule nyoka alikuwa naaga. Ukisoma katika kitabu cha Numbers chapter 21 mstari wa 8, katika ile hali huruma za Mungu zikawa ni nyingi. Musa akamlilia Mungu, na Musa akaambiwa atengeneze nyoka ambaye atawekwa juu, na ili mtu akiumwa na yule nyoka mbaya, akitazama yule nyoka ambaye Musa alimuunda, alikuwa anapona. Vivyo hivyo wakati huu tunamtazama Yesu. Licha ya kwamba mambo ni magumu, magonjwa yametupata, shida zimekuwa nyingi, biashara haziendi vizuri, tumtazame Yesu ambaye yeye anaweza. Huruma zake zikawa ni nyingi sana kwa wana wa Israeli, hata sisi atakuwa na huruma nyingi kwetu. Bwana akubariki tunapojua ya kwamba huruma za Mungu katika Agano la Kale kweli zinadhihirika, na huruma za Mungu zitadhihirika hata kwetu wakati huu. Bwana akubariki sana. Tunakushukuru kwa sababu umekuwa ukiungana pamoja nasi na kutusaidia katika huduma na kutoa sadaka yako na fungu la kumi na sadaka ya shukurani. Na ningekuomba uzidi hata kutoa kwa ajili ya huduma na ili tuweze kushikilia wote ambao wako na mahitaji. Our paybill number ni 493137. 493137. Katika account unaweza kuandika sadaka ama thanksgiving ama offering ama tithe ama support ya wale ambao wako na mahitaji. Bwana akubariki sana na uzidi kujiunga nasi. Hebu na tuombe. Tuna wingi wa shukurani Mwenyezi Mungu kwa sababu ya siku ya leo ya Jumanne, na asante kwa sababu ya kunena nasi ukitukumbusha ya kwamba ulikuwa na huruma katika Agano la Kale. Na hata sasa Bwana tunajua kwamba uko na huruma kwetu. Vile ulikutana na mahitaji ya wana wa Israeli, utakutana na mahitaji ya watazamaji wetu katika jina la Yesu. Yote ambayo wanayapitia Bwana ukawatengenezee njia. Ni asante kwa sababu ya wote ambao wamekuwa wakitushikilia kwa sababu ya kutoa sadaka zao, fungu la kumi na hata sadaka ya shukurani. Bwana naomba ya kwamba ukawabariki, na hata sasa wanapoendelea na kusimama na kazi yako Bwana ukawabariki, na tumepokea sadaka ambayo wameitoa kwa shukurani, na naomba ya kwamba Bwana ukawapanulie mipaka. Tubariki sisi wote na hata nchi yetu ukaikumbuke. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Zidi kujiunga nasi siku ya kesho tunapoangalia mifano ya rehema na huruma za Mungu katika Agano Jipya. Bwana akubariki sana. Amen.